Basi leo nimekutana na mchizi hapa ambaye video yake imetrend siku mbili tatu hizi kama unavyoona. Nimekutana naye tuongee naye story mbili tatu, tujue nani aliyevujisha hii video, tujue anajisikiaje na tujue anapata hali gani kwa sasa. Naomba tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Kabla ya video haijaanza, kwanza naomba gusa neno subscribe endapo una miaka 18, kwa sababu hii video sio video ambayo ni nzuri sana ya kutazama na watoto. Naomba uguse neno subscribe ili uweze kujiunganisha na familia hii, ili tuweze kuangalia hii video mwanzo hadi mwisho. Cha msingi na kusisitiza tena gusa neno subscribe. Ndugu yangu vipi?
Safi bwana.
Hii video ambayo imetrend mtandaoni kwa sasa hivi, ambayo ni kama imevuja lakini ina trend. Kwanza mwenyewe unahisi kwamba nini kilichotokea mpaka hii video ina trend namna hii? Au unahisi kwamba nani alivujisha hii video? Na hiyo tunataka tujue pia, na hiyo siku ambayo hii video imerekodiwa, nani alirekodi na alirekodi kwa madhumuni gani?
Mimi kwanza sijajua mpaka sasa hivi, kwa sababu yule mshikaji ni mtu wangu wa karibu sana, kwa sababu sikutegemea kama itakuja itokee hii hali. Na tulifanya kwanza, nilikuwa naye kwenye gari vizuri tu, lakini tukaenda naye sehemu tunatembea tembea, lakini kwa mshikaji yule pale kwa mtu ambaye namwamini sana.
Kwa unaposema namwamini ni kwamba ile video kwa nini mlirekodi?
Hatujarekodi mimi na watu wangu, ila tu nahisi labda kuna watu ambao hawafahamiki ndio waliweza kurekodi hiyo video, kwa sababu na sijawajua mpaka sasa hivi hapa. Kwa yani mpaka nashindwa kuongea kwa sababu kilichotokea mimi sijategemea kabisa yani.
Yaani kwa sababu ile video tunaona kama mmejirekodi nyie wenyewe au mlijirekodi kwa madhumuni gani? Labda mlijirekodi kujifurahisha. Kwa tu mkweli, maana tayari kitu kimeshatokea, kwa ni vizuri ukawa wazi.
Mimi nafikiri kuongea tu kweli kwamba ilikuwa sio nia mbaya, na sikutegemea kama itafika hatua hiyo kwamba itakuja isambae kwa kasi kama hicho, sikutegemea kabisa. Mimi nilikuwa tuna nia njema tu, kwa sababu sisi ni watu ambao tulikuwa kwenye swala la uigizaji.
Je, katika kuangalia video kama hiyo unaona ni imesambaa dunia nzima. We hiyo siku ambayo uliamka asubuhi, maana ni juzi nadhani ilisambaa ile video. Hiyo siku asubuhi ulivyoamka, nani alikupa taarifa au ulijuaje kama video imesambaa?
Kwanza mimi nilipoamka tu nilikutana na namba nyingi sana zimenipigia. Nilipigiwa na namba nyingi, alafu namba zenyewe za kushangaza zilikuwa namba ngeni. Kwa hiyo nikawa najiuliza hizi namba vipi? Baadaye sasa wanaendelea kunipigia, nikawa napokea baadhi, bwana vipi? Sasa mtu mwenyewe anaongea na mimi simjui. Kwa sasa nikawa ananielezea kuhusu ile video. Sasa mimi nikawa nashangaa, oh vipi mbona sielewi? Lakini nakuja kukumbuka kwamba ile video ile pale jinsi ilivyosambaa ndio sababu ya kunipigia watu simu, na wote ndio kunipigia simu, wengi wao siwajui. Kwa hiyo wapo ambao wanapongeza ile klipu, wapo ambao wananisema kulingana na ile klipu jinsi ilivyotoka. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaongea kivyake.
We kama wewe, nadhani clip kama ile kutoka ambapo hujadhamiria kwamba ingetoka, ni imekuumiza moyo wako kiasi gani? Kwa sababu hiyo ni clip ambayo imetoka, hujadhamiria ionekane na watu, na imeshaonekana, wazazi wako, ndugu zako, wadogo zako, watoto, mke, na ujue imeshaenda mtandaoni, haitafutika. Unajisikiaje kuona kitu kama hicho?
Mimi nitachukulia tu kwamba kifupi kwamba tufanye kazi kama kazi zingine. Kwa imeshatokea hiyo hapo, haina namna, haina jinsi nitafanyaje, kwa sababu tufanye tu kwamba hiyo ni
Kazi kama kazi nyingine, kwa sababu ile video sio poa, ujue.
naelewa, lakini nitafanyaje sasa imeshatokea hiyo.
Watu wengi sana wanatamani kujua nini kifanyike labda ili watu waache kuvujisha video, maana ile video inaonekana imevujishwa, sio dhamira yenu kuitoa ile video kikawaida tu, au sio?
Kwamba kwanza kabisa aliyevujisha sijui kulikuwa na uwezekano wa kumfuatilia tungempata, lakini sasa kwa vile hamna kwa vile hiyo swala ni gumu sana hilo mpaka patikane. Kwa hiyo sasa mambo kama hayo mimi nafikiri tutawachia wale ambao wataalamu wa mtandaoni, mtafuatilia hiyo issue kwa wataalamu, mtaifuata kwa wataalamu ili waweze kufuatilia tuende katika masuala ya kisheria zaidi.
Kwa sababu ile video inaonekana kuna watu wawili tu ndani ya gari. Je, haiwezekani kwamba kuna mtu wa nje alivujisha, aidha wewe au yule mwenzako ambaye alikuwepo kwenye gari. Lakini pia mwisho wa siku Video ishaenda mtandaoni, imeshasambazwa na watu wengi sana. Utajuaje kwamba ni huyu alianzisha au wewe kama wewe umeachia tu vyombo husika vishughulikie hiyo issue?
Mimi kwanza alianzisha mpaka sasa hivi bado sijajua. Na mimi siwezi kumuhisi yule ambao niko naye kwenye gari kwa sababu ni mtu ambaye namwamini, mshikaji wangu muda mwingi tupo naye. Kwa sasa swala la kuvujisha kwa yule mshikaji wangu hapana, nakataa. Ila kuna mtu ambaye alifanya hiyo issue bila idhini yetu sisi.
Na ni kawaida kufanya clip kama zile mnazirekodi mara kwa mara, sio?
Hiyo tunaifanya lakini sio kwa namna hiyo. Tunafanya hiyo sio issue kweli.
Lakini mwisho wa siku ile ndo ambayo imevuja. Je, huhisi kama zinaweza zikavuja tena zingine kama zile?
Hapana, siwezi kuvuja kwa sababu mimi ni mtu ambaye naelewa na cha kufanya pale, naelewa namna ya kufanya. Kwa hiyo kama ni kazi najua namna ni kazi niende nayo vipi kazi, ili kusudi watu ambao wanaangalia wasilete mafikiro mengine mabaya.
Hilo swala litaisha naamini, kwa sababu tayari limeshatokea. Sana sana ni kuomba Mungu na kuwa makini mnapofanya, kama klipu haijaruhusiwa kutoka kwenye muda wake, msivujishe, au sio?
Ni kweli, kwa sababu maana kuvujisha ni bila ndio maana kila kitu lazima kichunguzwe kwanza kabla hakijaachiwa. Kwa hiyo nafikiri hiyo hapo iliyotokea hiyo hapo ilikuwa haijahakikiwa vizuri na wahakike, kwa ndo changamoto iko hapo.
Na ni kawaida kwamba siku zingine kabla hamjatoa huwaga mnahakiki, yaani mnapekua kwa uhakiki, mnahakiki, mnapata labda nani ule utaratibu wa hatimiliki ya video yenu kama hiyo mliorekodi.
Wakati tunapitia zile utaratibu wa kuhakiki tunapitia, wakishamaliza kuhakiki ndio wanarusha wenyewe kule kule, lakini kwa hii hapa imeondoka bila kutegemea, imechukuliwa bila kujua kabisa yani. So sasa kwa haya hapa iliyotokea hapa ni ngumu sana kwa mtu kunielewa, ila kwa mtu ambaye labda atakuwa ni mchunguzi wa hali wa kina kirefu ndo atagundua kwamba hii kweli ilikuwa sio kweli, ilikuwa sio kweli.
Kundi lenu la sanaa kwa ujumla, kwa sababu hiyo ni kazi ambayo mmefanya labda kwa muda mrefu kwenye kundi lenu la sanaa. Je, watakuchukuliaje kuona labda video imevuja au wewe ni mmoja wa washiriki wa kikundi ambacho wenzako hawajui kama kuna video imeshaenda mtaani, labda mmeigiza imeshatoka mtaani inauzwa na wewe hujui?
Unajua bwana kwamba mimi muda mwingine nafikiria kwamba hii hali iliyotokea hii hapa ni moja ya changamoto. Muda mwingine kumbe kuna vitu nafundishwa au kuna vitu navipata au vingine napunguza. Inawezekana ikisambaa hii hapa nitapata changamoto nyingi, watu wengi wananifuatilia kunisema vibaya. Inawezekana kumbe ndio mwanzo wa kujulikana, sijajua, au mwanzo wa kuporomoka CV yangu za kuwa nayo itapotea hapa, sijajua. Lakini sijajua kesho, hamna mtu ambaye ajua kesho, ila mimi yaliyotokea haya hapa sijalizia. Kwa ni kama bahati mbaya tu ya kimaisha.
Lakini unaamini sanaa hii ya Bongo Movie kwa Tanzania inaendelea kukua au inashuka?
Mimi nafikiri kila mtu na mtazamo wake, kwa sababu kama sisi ambao tuko muda mrefu kwenye industry ya sanaa, tunapambana nayo ili lengo tu ifike mbali.
Sababu inakuwa ni hasara pale umecheza movie yako, clip umeicheza kwa gharama, mchezo unakuja kuvuja bila kupata mapato yoyote. Hii ni mojawapo ya kazi ya sanaa ya Bongo Movie, labda mfano inavyozidi kushuka chini, sio maana yake?
Hapana, changamoto zipo kwa kazi yoyote ile, nadhani unaelewa. Kwa maana sasa mimi hapa nategemea mazuri kupitia kazi zangu zote yawe mazuri. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anapenda afanye jambo alafu liwe asipate manufaa. Kwa hiyo mimi napambania ili nitoke hatua moja kwenda hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo hapa changamoto imetokea njiani kama hii hapa, tutaipita, tunaelekea, tuna imani kwamba tunakuelekea ni kuzuri zaidi.
Mtazamaji, nikushukuru kwa muda wako kwa kukaa karibu na mimi. Naomba gusa neno subscribe, ambapo baada ya kugusa neno subscribe basi nitakuwekea hii video ambayo imevuja mahali hapa. Huyu mchizi analalamika kweli sana, ni msanii wa Bongo Movie, acheza clip yao, clip imeruka hewani, yeye hajui. Na ni clip ambazo ameandaa kwa gharama kubwa sana. Naomba tu karibu na mtandao huu kila muda, utapata habari nyingi zaidi. Asante sana na karibu.